Mwana Has Billion, moja ya stori nzito ambayo by the way imejitokeza dakika chache zilizopita ni stori ya mwanamuziki nguli nchini Tanzania anayefahamika kwa jina la DiamondPlatnumz, ukiachana na majina mengine ambayo amekuwa akiyatumia, ya yeye kutangaza ya kwamba tayari ameanza mawindo ya kumtafuta mtoto mwingine. Tayari ametangaza kwamba anatamani kupata mtoto mwingine, na mrembo ambaye ameibua hili ni mrembo ambaye pia na mimi nakusogezea hii story uweze kuona kile ambacho Diamond amekielezea, kwa nini pia anahitaji kuongeza mtoto mwingine, lakini pia huyu mrembo alizungumza nini kuhusiana na Diamond kuhitaji mtoto mwingine. Of course Diamond pia akakiri na kuweka wazi ya kwamba yupo tayari kuweza kuongeza mtoto mwingine, and this is 2022. Ikumbukwe moja kati ya miaka mingine tena ambayo DiamondPlatnumz hajafanikiwa kuingia kwenye skendo ya kuingia kwenye ulimwengu wa mahusiano mwingine, tofauti na kile ambacho kiliongelewa sana mitandaoni cha yeye pamoja na Zuhura aka Zuchu. Lakini kabla sijaupeleka kwenye hili jina la huyu mrembo, walichokizungumza na vitu vyote hivyo, naomba niwakaribishe wale ambao ni mara yao ya kwanza kututembelea hapa HBTV na bado hawajasubscribe na bado hawajabonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe. Tuungane pamoja kwenda kuisikiliza hii story kwa undani zaidi mara baada ya kusubscribe.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has Billion, jumbe ya Diamond aka Chibu kuhitaji mtoto mwingine ni jumbe ambayo imejitokeza mara baada ya huyu mrembo kuweza kujitokeza na yeye pia na kuzungumzia kile ambacho unakiona kupitia hii video ambayo unaitazama. DiamondPlatnumz akiwa yuko Dubai na akiwa anaonesha baadhi ya namna ambavyo unaweza ukawa unacheza wimbo wake mpya wa Oka ambao Diamond amemshirikisha Mbosso, na tumeona pia kile ambacho kimejitokeza kwa upande wa Mbosso, namna ambavyo amefanya vizuri, mapokeo, namna ambavyo pia amejitokeza. Lakini pia mpaka sasa hivi ukiwa ndo wimbo ambao unashikilia nafasi ya kwanza nchini Tanzania on trending tab, lakini pia nafasi ya tatu nchini Kenya, na kama unakumbuka pia ilishika nafasi ya 7 nchini Uganda. Lakini pia ukienda kwenye nchi zingine kuanzia huko alipoelekea, kuna baadhi ya nchi ambazo inashika nafasi ya kwanza na nyingine pia ikiwa inacheza kwenye top 10 kuanzia Turkey, Uturuki, Oman na nchi zingine ambazo pia wanafuatilia sana mziki wa kibongo tokea Afrika Mashariki, lakini pia mziki wa Afrika Mashariki kwa ujumla kutokea hapo nchini kwenu Kenya unapopatikana Mwana Has Billion. Lakini pia ukiachana na huko kutokea na sehemu zingine ambazo pia tumekuwa tukipata ya time ya kuweza kusikiliza yale ambayo yanajitokeza nchini Tanzania, especially kutoka kwa Chibu Dangote. Sasa Diamond alichokifanya, ameposti hii video ambayo mnaitazama, lakini pia mara baada ya kuweza kuiposti video ambayo mnaitazama, akaisindikiza pia na ujumbe ambao ulikuwa ni ujumbe mahususi kwa wale wafuatiliaji wazuri ambao wamekuwa wakifuatilia kazi ambazo amekuwa akizifanya. Wakati anacheza akaandika ujumbe huu hapa ambao inalazimika mimi pia niusome kwa ajili yako. Ameandika hivi: if you wonder why I take a long time in the gym, this is because of Oka challenge that I have featured Mbosso. You can link it in this bio. By the way, my people, my fans from Houston, Texas, I will see you this Saturday, June 18th. I will see you this Saturday, June 18th. Let us meet up and party together in USA. Akimaanisha kwamba kama ulikuwa unashangaa ni kwa sababu gani inanichukua muda mrefu sana nikiwa maeneo ya gym, usishangae tena, ni kwa sababu ya kufanya kitu kama hiki kwenye Oka Challenge. By the way, watu wangu ambao mnapatikana jimbo la Houston, Texas nchini Marekani, tukutane tarehe 18 ya mwezi huu wa 6 maeneo yale. I will be right there. Lakini pia nimeipata comment sasa ya mtu ambaye amesababisha Diamond aweke wazi ya kwamba msishangae sana, by the way, yuko kwenye harakati za kutafuta mtoto pia, sio mtoto mtoto wabongo tunasema dem, no, kwenye harakati za kutafuta mtoto mtoto, yani a kid. So alichokiandika huyu mrembo anaitwa Peck.
na kwenye akaunti yake ya Instagram anatumia jina la pic_hy. Amesema hivi: Uncle Diamond, why are you playing this with the people's blood pressure and especially on this Monday? Do you think this is fair? Akimaanisha kwamba Diamond mjomba wangu, kwa nini unafanya hivi? Hauoni kama unacheza na pressure za watu? Tena kwenye siku kama hii ya Jumatatu, unahisi ni sawa? Hauoni kama unatutega fulani hivi, unahitaji kutushtua? Then Diamond akamwambia kwamba hey Pick, you know it is about time to add another kid, eh? And I'm magnetizing the mothers. Akimaanisha Pique, unafahamu ya kwamba ni wakati ambao ninahitaji kuongeza mtoto mwingine, kwa hiyo niko ninawashawishi hao mama zao. Yuko anawashawishi hao mama zao. Hii ni noma. Of course nimepita kwenye previous replies na then baadaye nikapita pia kwenye comment zingine ambazo wanasema more replies, comment ambazo zilikuja mara baada ya hii comment ya Diamond kureply, lakini na zile comment ambazo zilikuja kuandikwa kabla Diamond hata kuiona hii text. Kuna comment ambazo ninazo hapa, nisome kwa ajili yako pia mwana Has Billion. Nina comment ya mrembo anaitwa Mama Kiota, amesema hivi: Pick aka Peace Law, my lips are breaking. Yani ameshangaa akajikuta anacheka sana. Lakini kuna mrembo anaitwa Rosemary anasema of course Pick, it is not fair at all. Inaonekana warembo amepagawa. Amekuja pia mtu mwingine anaitwa mrembo anaitwa Sarah Chandran anasema oh my g, oh my god. Kuna mrembo anaitwa Crow anasema I don't wanna say. Amekuja mrembo anaitwa Imo, anaitwa Gorda anasema I'm trying to laugh without shouting but I didn't. I'm proud to be a fan of this guy from day one since 2009. Yani amekuwa ni shabiki wa DiamondPlatnumz kuanzia mwaka 2009 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo amemaliza miaka mingapi? This is 2022. Ana miaka kama 13. Yani kama ni mtoto tayari anaingia darasa la 6 kwa mitahara ya KTZ. Nilipokea pia comment nyingine ambayo ilikuja mara baada ya Diamond kureply. Kwa mfano, nilikuwa na comment ya Star Girl Amondi alikuja hapa akaachia pia maoni yao. Kuna mrembo anaitwa Bint Omar alikuja akasema real this is so crazy. Kuna mtu mwingine ametumia neno kali siwezi kulisoma. By the way, ilikuwa ni appreciation. Una lipi la kuzungumza kuhusiana na hili? Niambie kwa njia ya comment.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.